Na tunaweza kusema O-level ndio imekuwa sehemu pekee au sehemu ya kwanza kabisa ya kujifunza na kuuelewa muziki, sio?
Yeah, kabisa.
Sasa umetoka O-level umeenda Ndanda.
Mm.
Kule mazingira ya kimuziki yalikuwaje? Ulikuta kuna walimu au ulifika pale ukajikuta wewe ndio tegemeo sasa?
Okay, sasa Ndanda tunaanzia A level.
Mm. Mm.
Pale nilimkuta siku ya kwanza nimeenda, tulikuwa tuna, of course kila jioni kuna worship, kuna kipindi cha worship kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kabla ya kwenda masomo ya usiku.
Mm.
Pale ile worship time tulikuwa tuna Jumatano na Jumapili ni siku za kwaya.
Mm.
TYCS sasa. Nilimkuta siku ya kwanza naenda ni form 5 sasa nilichelewa kuripoti kidogo. Kwa siku ya kwanza naenda nilimkuta mwalimu anafundisha, Mwalimu Kenneth Mkwele. Alikuwa organist mzuri sana. Kenneth, yes, nikamkuta siku hiyo.
Advance hapo. Mm.
Sasa wakati anafundisha, alikuwa anafundisha wimbo huu wa E Mwokozi ninakukaribisha. Akawa kuna noti moja ameikosea.
Mm.
Na hapo kumbuka mimi tayari mziki ni umeshakuwa damuni, mtu akikosea hata najua.
Unajua. Na yeye hajui kwamba unajua.
Hajui kama nikamuita, nikamwambia mwalimu hapa hapa hii sio.
Eh. Mm. Mm.
Hapa panaimbwa hivi na hivi na hivi.
Mm.
Akanishangaa, huyu vipi huyu?
Mm. Huyu nani huyu?
Huyu nani kwanza? Form 5 gani amekuja kuninanili?
Eh, eh.
Basi kwa sababu tulikuwa ni mwalimu Kenneth pia alikuwa mnyenyekevu sana.
Mm.
Akaniambia okay mwalimu, naomba unisaidie kuwarekebisha.
Ah, akakwambia wewe mwenyewe urekebishe.
Hey, nikapewa sauti ya kwanza. Hey, nikasema kichaa akapewa rungu.
Mtawanyosha.
Nimefundisha ile nikamiliki kwaya, tukaunganisha perfect.
Mm. Mm.
Nikajikuta sauti zote tumebalance, tumeimba vizuri.
Mm.
Kutoka usiku ule, kesho yake kila mtu kwaya master, kwaya master, kwaya master.
Mm. We.
Kwaya master.
Mm.
Okay, kutoka hapo sasa nikakutana sana na mwalimu Josephat Malabeja, alikuwa naye mwalimu lakini mwanafunzi, mwalimu mwanafunzi mwenzetu lakini mwalimu wa kwaya, na alikuwa, nikakutana na kina Bruno Mbunju, kina Brian Mapunda, walikuwa wengi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa walimu wengi wote tumekuja advance, tuna vipaji hivyo. Kwa hiyo nikaanza kushirikiana nao sasa, tukaanza kushirikiana kwa pamoja.
Mm.
Tulikuwa na kwaya nzuri sana ya advance.
Mm.
Tukienda kuimba hata parokiani, watu wanakuwa wanafurahi. Tunaimba vizuri kwenye makongamano.
Mm.
Kwa hiyo ushirikiano ulikuwa mkubwa sana, tulikuwa tunafanya vizuri sana.
Mm.
Yeah.
Hongera sana.